Ninaitwa Abdalla Hamisi, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, ofisi ya wasemaji wa kisekta ACT Wazalendo. Katika ziara yetu ya leo tumeambatana, ambayo inaongozwa na Waziri Mkuu Kivuli ndugu Dorothy Semu, pia tumeambatana na naibu msemaji wa Wizara ya Utalii na Maliasili ndugu Anthony Shika, lakini pia tunaye mkuu wa idara ya utafiti na sera katika ofisi ya wasemaji wa kisekta ndugu Idrisa Koeta. Tunaye Doto Rangimoto, yeye ni mkuu wa idara ya mitandao ya kijamii, lakini tunaye Lutfia Kasimu ambaye ni kiongozi wetu pia ofisini. Tunaye Sevelina Mola ambaye naye ni msaidizi wa katibu wa Waziri Mkuu Kivuli, na tunaye dada Sihui naye ambaye ni msaidizi vile vile wa Waziri Mkuu Kivuli. Madhumuni ya ziara yetu hapa, mbali na kubadilishana mawazo, ni kuja kufahamu uwajibikaji wa taasisi yenu kama chombo cha habari, lakini na ninyi kutufahamu sisi kupitia baraza letu Kivuli, na pia kujua kile ambacho tumekuja nacho ambacho kwa undani zaidi ataongoza Waziri Mkuu Kivuli juu ya kile ambacho tunataka jamii isikie kutoka kwetu.
Asante, mimi ni Dorothy Semu natokea ACT Wazalendo, ni waziri mkuu kivuli. Kwa kipekee sana chama chetu toka Februari 2022 ilianzisha idara mahususi inaitwa idara ya wasemaji wa kisekta ambayo hii ni idara inayohusika na masuala yote ya sera tukilinganisha na sera zinazoendeshwa sasa hivi, na kazi yake kubwa ni kukosoa, kutoa sera mbadala na kusikiliza wananchi na kuleta maeneo yale ambayo yamekuwa yakileta changamoto na kuyatolea masuluhisho mbadala. Kwa hiyo sisi kama ACT Wazalendo leo tumetembelea hapa Wasafi Media kwanza tukiwa nao na kuwaona shughuli zao kama wadau wa habari kwa sisi wanasiasa, lakini pia tulitaka kufahamu jinsi wanavyofanya kazi zao na kuongeza mahusiano zaidi, lakini pia tunataka kutoka kusikia kwao namna gani ambavyo wameona hichi kitengo chetu cha wasemaji wa kisekta kimekuwa kikifanya kazi na mambo gani ambayo wanafikiri tunaweza kufanya maboresho. Lakini kipekee sana nimeambatana na msemaji wa utalii ambaye yeye atazungumzia masuala ya ardhi ya Loliondo, Ngorongoro na mengine yanayohusu hayo. Lakini mimi nitajikita kwenye swala la kuongezeka kwa gharama za maisha kwa Watanzania ambalo kwa mwaka huu gharama za maisha zimekuwa zikipanda, na toka Machi sisi kama wasemaji wa sekta, msemaji wetu wa fedha alitoa tamko kuona ni jinsi ambavyo gharama za maisha zimekuwa zikipanda kwa kasi. Sasa hivi tumeona kwa mfano bidhaa ya mchele imetoka shilingi 1200 mwezi Machi mpaka sasa hivi inaenda kwa shilingi 3000. Tunafikiri Watanzania wanavumilia na wanateseka, hasa wale wenye kipato cha chini kwa gharama hizi kupanda. Tunafikiri sasa ni wakati wa serikali wa kuchukua hatua muhimu kuhakikisha kwamba gharama za vyakula ambavyo tunatumia kila siku zinashuka. Kwanza tunaishauri serikali kuongeza fedha kwenye taasisi inayoshughulika na kununua chakula, ghala la chakula, iongezewe fedha ili iweze kununua mahindi kwa mahitaji ya ndani. Tunatakiwa pia tuwape wakulima nafuu kwa kuwapa mbolea na pembejeo za ruzuku ili kuwapunguzia gharama za uendeshaji na hatimaye waweze kuuza mazao wanayopata kwa bei nafuu kwa soko la ndani na kunyima wao kushindanishwa na soko la nje ambalo linauza kwa bei iliyoko juu zaidi. Kwa hiyo wao wanavutiwa na soko la nje, hivyo ina maana chakula kingi kinatoka ndani ya nchi kwenda nje ya nchi na kukua kwa bei ya juu zaidi ndani ya soko la ndani. Lakini kingine ambalo sisi tumeshauri ni kutokana kupanda kwa gharama za mafuta ya nishati, petroli, diesel na mafuta ya taa. Tulipendekeza tangu mwezi Mei kwamba serikali iondoe shilingi 500 kwenye bei hizi ili angalau tupate ahueni kwenye masuala ya usafirishaji, masuala ya viwanda, angalau bei ya vyakula na bidhaa zinazotumika kila siku zishuke. Serikali imeweza kupunguza kwa shilingi 100, lakini tumeona bei bado iko juu sana, haijashuka tena, inacheza kati ya shilingi 2800 na shilingi 3000. Kwa hiyo tunafikiri serikali isikilize rai yetu kwamba inaweza kushusha kwa shilingi 500 Kwa kuondoa kile kiasi cha kodi ambacho kinaongezwa baada ya mafuta kufika hapa nchini. Na kwa kufanya hivi itarahisisha na kupunguza mzigo kwa mwananchi wa kawaida. Serikali zote zinategemea na zinajielekeza kwenye kumpunguzia mwananchi wake wa kawaida gharama za maisha ya kila siku. Asante.